Nini kinatokea? Wivu ukaanza. Ukaanza sasa. Hawa jamaa watumwa wanakujaje hapa? Alafu wanakuja kututawala kwetu. Hawa jamaa wanakujaje hapa alafu ndio wanaanza kutupelekesha pelekesha sisi. Sisi tunatawaliwaje na huyu wakuja? Umewahi kusikia hizo saga? Hey, wifi, ulinikuta nakwambia utaniacha hapa. Mwali, hujui nikotoka na huyu mme wako. Mimba yake kidogo initoe roho. Nakwambia utatoka wewe. Sikiza. Akikushikia kiuno usishangae, wewe sio wa kwanza. Akikufanyia hivi na wewe mfanyie vitatu, lakini uko rohoni usimuonyeshe hivi, itakuwa noma. Sikiliza, wivu uliamka. Hawa ni nani wanakuja kutawala kwetu? Unajua kuna saa unamleta mtu ni kibarua, alafu unashangaa anaheshimiwa kuliko hata mama mwenye nyumba. Kuna saa unamleta mtu ni kibarua, ana yani Mungu nisaidie sikosee kupokea. Unashangaa mambo ya msingi anaulizwa jamaa mwingine na wao hapo unakaa sharubu hivi. Wamama mpo? Wamama unashangaa wewe ndio mke mzee, lakini hamna kitu unaulizwa yoyote. Sasa ni nini kinasababisha aambiwe huyu aachwe huyu? Ni neema ya Mungu ambayo watu wanatembea nayo. Ukiona mtu haji kwa mchungaji, anaenda kwa mwinjilisti. Ukiona mtu anampita tu mchungaji, anaenda kwa mwinjilisti. Hauna mtu anataka shida. Shida sio nini? Neema. Yaani kuna neema yuko nayo, wewe una. Kwa atakupita tu. Favor. Upendeleo unakuwa attracted na neema mtu aliombiwa. Kwa ukiona unarukwa, ukiona unaachwa, ukiona hauambii chochote, Yesu kwa shida. Wewe piga magoti mwambie Mungu, ongeza neema yako juu yangu. Nimepungua wapi Bwana? Niongezee. Ngangana ngangana ngangana. Na wewe uta-attract kulingana na viwango vyako. Hallelujah. Value inatengenezwa kwa support ya kidogo kilichopo. Chochote unachotaka, increase your value, ongeza thamani yako. Thamani inaongezwaje? Kwa kiwango cha maarifa katika jambo ambalo unataka thamani. Thamani inaongezwaje? Kwa kujituma zaidi katika kitu ambacho unataka uthaminike. Kwa Shadrach, Meshach na Abednego thamani yao ikaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na elimu kupita wenyeji wao. Kwa sababu walikuwa na maarifa kupita wenyeji wao. Kwa sababu walikuwa na hekima kupita wenyeji wao. Kwa sababu walikuwa ma HB kuliko waliowateka. Unanielewa? Wewe ni HB au cute? It matters. Unanielewa? Sikiliza, kila kitu kina nafasi yake. Kila kitu kina nafasi yake bwana. Na wivu ndipo unapoinuka hapo. Sasa kila jaribu la mlango wa kutokea. Sasa baada ya wivu ni nini huwa kinatokea? Baada ya wivu kinachozaliwa ni fitina na chuki na umbea na masingizio.